Inua, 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 inua. Inua, inua, inua mikono na sauti, sauti, sauti. Inua, tamka, tamka, tamka neno hilo mbele zake Bwana. Hilo kaburi, ondoka, ondoka. Hilo jiwe likuzuie mpaka lini? Linaondoshwa leo. Inua mikono, malaika wakuone mahali ulipo. Inua mikono, nguvu za Bwana zikufikia mahali ulipo. Kuna nguvu zinatembea ndani ya nyumba. Kuna miujiza inafanyika ndani ya nyumba. Kuna watu mnafunguliwa ndani ya nyumba. Watu mnatoka ndani ya makaburi. Watu mnatoka ndani ya makaburi. Wachawi wanaanguka kando. Waganga wanaanguka kando. Biashara haramu zinafilisika. Biashara ya wachawi zinafilisika. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Haya. Naomba utulivu. Bwana ambaye agano lake halibadiliki. Nina imani na neno ambalo ninasema hapa. Kila kaburi ambalo limekufunika, Mungu ametumanisha limefunguka, na wewe ushaondoka, haupo tena ndani ya kaburi. Biblia ikasema hata hawa mama walipoendelea kuangalia ndani ya kaburi, huyo malaika aliwaambia msisumbuke kuangalia huyu ndani ya kaburi, hayupo ndani. Wachawi wanaenda kupiga vipimo vyao waone umefika wapi. Wanaenda kushangaa uchawi wao hauna nguvu kwa wewe uliyepatana na Yesu. Mambo yako yaliyozuiliwa, mipango yako iliyokwama, ujenzi uliokwama, waliokwamisha sasa wanasherekea, lakini sherehe yao imekwisha. Sherehe yao imefika mwisho. Sherehe yao imefika mwisho. Tunatangaza mabadiliko. Sisi ndio tunasherekea sababu tunamaliza ujenzi. Sisi ndio tunasherekea sababu tunamaliza ujenzi. Sisi ndio tunasherekea tukiingia nyumba mpya katika jina la Yesu Kristo. Ndoa ambazo zinavurugika, ndani mwake ni matusi ya mbwa na nyama kondoo. Matusi imejaa ndani ya ndoa iliyowahi kuwa nzuri. Mahali watu waliitana darling, kipenzi na peremende, sasa wanatukanana kana kwamba ni mavi ya jioni. Leo hii naita urejesho wa Mungu, upendo wa Mungu, upendano wa Mungu, umoja wa Mungu, upatanisho wa Mungu unarejea ndani ya hiyo ndoa, unarejea ndani ya hiyo ndoa, unarejea ndani ya hiyo ndoa. Madawa ya mitawanyiko Yesu anaondoa. Vitimbitimbi na vitina Yesu anaondoa. Roho mbaya na roho ya kuzimu Yesu anaondoa. Mapepo ya kufa kila mabibi kila mabwana Yesu anaondoa katika jina la Yesu Kristo. Watoto wetu lazima wasome. Hao ndio wamepewa kutawala dunia hii, na wanatawala wakiwa na kisomo. Tunatangaza watoto wetu wanakuwa mainjinia, wanakuwa madaktari, wanakuwa Watoto wetu ni vichwa, sio mikia. Shuleni wanaongoza, darasani wanaongoza, zonal wanaongoza, sub county wanaongoza, vyuo vikuu wanaingia, vyuo vikuu wanaingia, madigrii mbalimbali wanaleta, madigrii mbalimbali wanaleta. Mtu aliyefikiria kanisa la BBCM halina wasomi anaenda kushangaa, anaenda kuanguka kando, anaenda kufia mbali. Janja janja zake na silaha zake, tunawasha moto, tunawasha moto, nyoka yote, sura zake, tunawasha moto, moto choma, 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 moto choma, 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 moto choma, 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 moto choma, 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 moto wa Bwana choma, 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 moto wa Bwana manyoka, nyoka choma, chui choma, pombe choma, madawa choma, nyoka choma, nyoka choma, nyoka choma, madawa choma, chui choma, uchawi wote Yesu choma katika jina la Yesu. Watu waliopatana na wewe Yesu unawafanya wajasiri kama simba. Namna wewe uliye simba wa kabila la Yuda, unawajalia Roho Mtakatifu, Roho wa nguvu, Roho wa ujasiri, sio roho wa utumwa. Baba, naita mbingu, inua mikono. Baba, naita mbingu kati ya uaminifu wako, mbingu iachilie Roho Mtakatifu, iachilie Roho Mtakatifu pamoja na nguvu, pamoja na nguvu, ziondoe mawe yaliyozuia huduma ya huyu mtoto, mawe yaliyozuia huduma ya huyu mama, mawe yanayozuia ushuhuda wa huyu mzee. Roho wa Bwana shuka, tenda kazi yako, ondoa mawe. Roho wa Bwana shuka, jaza wateule hawa, jaza wateule hawa, wapatanishe na Yesu. Roho wa upatanishi, Roho wa upatanisho, Roho wa upatanisho, Roho wa upatanisho, Roho wa upatanisho. Teremkia, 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 teremkia huyo. Pokea hapo nyuma, pokea hapa mbele. Hata mimi napokea, mimi napokea roho ya upatanisho pamoja na Yesu Kristo, roho ya upatanisho pamoja na kiti cha mbingu katika jina la Yesu Kristo. Bwana wa majeshi, thibitisha neno lako, fuatilia na ulitekeleze, fuatilia na utekeleze. Inua tena mikono, kuwa na ujasiri, umwambie Bwana, nitataka kujua ikiwa tu umefanya hivi. Kuna kitu mwambie Bwana, hapo ndio unataka ifanyike ushahidi. Omba Bwana hiyo ishara. Ni jambo gani hilo? Hata baada ya mahubiri marefu, lakini unataka uone imetendeka, ndio labda uamini zaidi. Hilo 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 jambo Bwana hajasikia. Bwana asikiapo ndipo atatenda. Bwana anaposikia hamupati sababu hamuombi, hamupati sababu hamuombi. Leo omba hilo. Ni jambo gani hilo? Anaposema kuna mkate hapa, anasema kuna samaki hapa, anasema kuna mayai hapa. Wewe umekosa nini? Wewe umekosa nini? Tembelewa, tembelewa. Malaika amekuona, malaika wa mbinguni amekuona, malaika wa mbinguni amekuona mama, hapo nje. Malaika amekufikia hapo katikati, kwenye madhabahu, kwenye madhabahu. Msipuuze Roho anayetembea ndani ya hekalu.
Kaburi. Ondoka ndani ya kaburi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante. Aliyetembelewa sema asante. Aliyepatana na Yesu sema asante. Inua mikono useme asante. Shangilia ukirukaruka mbele za Yesu. Waliopatanishwa na Yesu, kaburi halina mamlaka, mapepo yametoroka, wachawi wameanguka. Shangilia mbele za Yesu, piga kelele ya shangwe mbele za Bwana. Oh! Ametenda jambo, yeye ni mwema. Jina la Bwana litukuzwe. Asante, asante Bwana, asante Bwana, asante Jehova, asante kunionekania, asante kunipa kunitazama. Upewe sifa zote. Sema Bwana, ninajitolea pamoja na wewe kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ambaye umenijaza, nitakushuhudia kila mahali. Nijaze zaidi, niongoze zaidi, usiniwache Mungu wangu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ujumbe ulivyonipa nimepeana, na uliowakusudia Bwana wamesikia, na waliocheleweshwa na mawe ya kaburini, Bwana umefuatisha malaika wako, amevingirisha mawe na umewafikia, wametoka ndani ya makaburi, ndio hao wanatembea wakishuhudia. Wanashuhudia kuanzia hapa, wanashuhudia njiani wakienda, wanashuhudia kwa maboma, kila kote kote watakapokuwa. Baba, wape wimbo mpya, ushuhuda mpya, ishara mbalimbali katika jina la Yesu Kristo. Na aliyekanyaga nyumba hii, aliyekanyaga uwanja huu akiwa na shida iliyomsonga sana, umekwisha iondoa, umekwisha iondoa, umekwisha iondoa, umekwisha iondoa. Bwana ameondoa katika jina la Yesu Kristo. Wote waliokuja wagonjwa na magonjwa jinsi yanavyojiita sitaki kujua, Bwana ulikusudia uwaponye na umewaponya, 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 umewaponya. Napokaribia meza yako, ni mwili mpya tunashiriki, ni damu ya agano jipya tunashiriki. Haturudi nyuma, tunaenda mbele. Baba, onekana zaidi, tukupe sifa, wewe ni Mungu. Katika jina la Yesu Kristo Bwana tumeomba na kuamini.